Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 3 ya mwaka 2023. Somo la leo linasema Shujaa wa Ukweli. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 3 na ile aya ya 12. Neno la Mungu linasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Uadui wa shetani dhidi ya mwanadamu umechochewa kwa sababu kwa njia ya Kristo wao ni walengwa wa upendo na neema ya Mungu. Anatamani kuharibu mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu kwa kumkosea Mungu heshima, kwa kuharibu na kuchafua kazi ya mikono yake. Alisababisha huzuni mbinguni na aliijaza dunia kwa maumivu na uharibifu. Na anaonesha uovu huu wote kuwa ni matokeo ya kazi ya Mungu katika kuwaumba wanadamu. Ni neema ambayo Kristo anaipandikiza katika moyo wa mtu ambayo inajenga ndani ya wanaume na wanawake uadui dhidi ya shetani. Bila neema hii inayobadilisha na nguvu hii inayoumba upya, wanadamu wangeendelea kuwa mateka wa shetani, watumwa walio tayari daima kutekeleza maagizo yake. Lakini kanuni hii mpya ndani ya moyo hutengeneza mgogoro mahali ambapo kulikuwa na amani. Nguvu hii ambayo Kristo huitoa inawawezesha wanaume na wanawake kumpinga shetani ambaye ni mnyang'anyi na mvamizi. Mtu yeyote anayeonekana kuichukia dhambi badala ya kuipenda, mtu yeyote anayezipinga na kuzishinda zile tamaa ambazo zimetawala ndani ya moyo wa mtu, anadhihirisha utendaji kazi wa kanuni ambayo asili yake ni ya juu mbinguni. Upinzani uliopo kati ya roho ya Kristo na roho ya shetani ulionekana wazi katika namna ulimwengu ulivyompokea Yesu. Ilikuwa sio kwa sababu alionekana kutokuwa na mali za kidunia, ufahari au ukuu ambapo Wayahudi walimkataa Yesu. Waliona kuwa alikuwa na nguvu ambayo isingeweza kupatikana kwa njia ya mwonekano wa nje. Lakini usafi na utakatifu wa Kristo uliamsha chuki ya watu wasiomcha Mungu dhidi yake. Maisha yake ya kujikana na uaminifu wake usio na dhambi vilikuwa kemeo la kudumu dhidi ya watu waliokuwa na kiburi na tamaa za kidunia. Jambo hili ndilo lililochochea uadui dhidi ya mwana wa Mungu. Shetani na malaika waovu waliungana na wanadamu waovu, na nguvu zote hizi za uasi zilikula njama dhidi ya shujaa wa ukweli. Uadui ule ule unaonekana ukifanywa dhidi ya wafuasi wa Kristo kama ulivyoonyeshwa dhidi ya Bwana wao. Mtu yeyote anayeonesha ukakasi na chuki dhidi ya dhambi na kwa nguvu itokayo juu mbinguni akafanikiwa kuipinga, kwa hakika ataamsha chuki ya shetani na wafuasi wake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, mtazamo wangu wa sasa dhidi ya dhambi ukoje? Je, naiona kama kitu chenye ukakasi na kinachochukiza, au nimepoteza uwezo wa kutambua nguvu yake inayoangamiza? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nami kwa namba ya simu ya 0766262684. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.